Shule ya sekondari Chamalendi ni moja kati ya shule tatu mpya ambazo ujenzi wa maabara unaendelea ili kuhakikisha wanafunzi wanapata mazingira rafiki ya kujifunza na kufundisha katika masomo ya sayansi na kukuza ufaulu kwa wanafunzi. Shule imepokea fedha kutoka serikali kuu shilingi milioni 60 ikiwa ni kwa ajili ya ukamilishaji wa maabara mbili katika shule ya sekondari ya Chamalendi. Ujenzi wa maabara uko hatua ya uwezekaji na pamoja na umaliziaji. Nguvu za wananchi ni milioni 16 ambazo milioni 16 na laki 2 ambazo wananchi wanaendelea kujitolea fedha na vitu mbalimbali kukamilisha ujenzi wa maabara hii.
Hii ni maabara. It's obvious sio darasa kwamba tutahitaji balbu tu ya kutumia. Hii ni maabara, itahitaji mfumo wa umeme. Kwa hiyo nashauri kabla ya plasta mfumo wa umeme ufanye nini? Upite kwanza, alafu ndo uendelee na plasta. Haya madarasa yana umeme.
Haya.
Kuna muda utafika hao watoto wanataka kusoma jioni. Kwa hiyo kwa nini hayana umeme?
Tupo kwa ujumla tuna mpango wa kuanza kuomba kuweza kuingiza umeme katika majengo.
Kuomba nini? Lini? Lini una mpango? Watoto wameshaanza. Hawa watoto
Tutaiombea hii shule na Kasansa ambazo ziko kwa pamoja. Tulishazungumza nao kwa namna moja au nyingine, muda wa kudraft ile barua ni
Biashara Asubuhi.
sawa.
Biashara Asubuhi. Tunakuja kupata changamoto sana kuandaa watoto katika madarasa ya juu. Tunaanza kumwandaa mtoto akiwa form 2, kumsomesha, kumfundisha mtoto akiwa form 2 ili afaulu mtihani. Na sasa tunataka tutoke huko tumtengeneze mtoto kuanzia mwanzo. Ili kusudi tunapoenda tukijua huyu mtoto labda akili yake ni nzito, tunakuwa tumeshatafuta namna ya kumsaidia mapema. Lakini tunapotaka kuja kupambana kumtengeneza mtoto akiwa kwenye madarasa ya mtihani inatupa shida sana. Tuanze kumtengeneza mtoto sasa hivi. Tulitumikia taifa, taifa.